Baby, mbona hupokei simu yangu? Shida ni nini? Unajua sikuelewi babangu. Sema shida yako nikusikilize. Unanipa mashaka mpenzi. Umepatwa na nini? Mbona umebadilika ghafla? Yaani sikuelewi. Mawasiliano na mimi umepunguza wakati tupo kwenye hatua za mwisho za maandalizi ya harusi. Na wiki ijayo unajua Jumamosi ni send off, lakini mpaka leo hata uniulizi. Umefikia wapi? Hakuna mawasiliano. Hebu niambie babangu, nimekukosea nini? Tunu alilia. Joseph anasema, hivi Tunu, nikuulize kitu? Niulize baby. Hivi nini kilikufanya utake kuolewa na mimi? Sikuelewi mme wangu. Nilikupenda ndio maana sikukataa uliponichumbia na kunitaka ili tuoane. Nilikubali. Sasa mbona unataka kujitoa wakati mwanzo wewe ndio ulinishawishi nikupende? Da. Sasa kwa mfano nikikwambia kuwa kwenye moyo wangu haupo, kuna nafasi mwanamke mwingine, Tunu, utajisikiaje? Mbona sikuelewi yani? Unamaanisha nini? Unatakiwa uelewe Tunu, siwezi kukuficha mimi kwa sasa sikupendi, nampenda mtu mwingine, na kwa kuwa naona mambo yako ukingoni, nimeona kabla ya kwenda kufunga ndoa ambayo sitoweza kuwa na furaha nayo, ni vema nikuweke wazi, mimi siwezi kukuoa. Mimi kuna mwanamke mwingine nampenda na ndio nitamuoa. Naomba uongee na familia yako, uambie Joseph kasema ikiwezekana bora kulikoni kuingia kwenye ndoa ya mateso. Ni bora harusi yetu ife kabla haijafungwa. Nilimwangalia Joseph, alikuwa yuko very serious. Tunu hakuna alichojibu. Nilisikia kilio huko upande wa pili. Mixa Kiingereza. No, no, Joseph, you cannot do it for me. You cannot kill me. Kama chochote, simu ikakatika. Na hapo ndipo tulipokuwa tumeishia kipande cha pili. Kumbuka simulizi yetu inakwenda kwa jina la Penzi Moto Moto. Husna anashuhudia Mr. Joseph akiongea na Tunu akiwa serious. Ni nini kitatokea katika kipande hiki cha tatu? Kubwa ni wewe kunipea sapoti, tuwe pamoja mwanzo mwisho. Kwani usiache kulike na kutoa maoni yako. Ni sahihi kwa Joseph kumwacha Tunu akiwa katika juma la mwisho la maandalizi ya sherehe yao? Na Tunu atafanyaje? Binti wa watu akiwa amealika watu, ameshapangilia mambo ya sendofu vizuri. Na wazazi wa Joseph watafanyaje? Na Husna mwenyewe sijui. Basi ungana nami mwanzo mwisho wa simulizi hii yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Penzi Moto Moto. Baada ya simu kukatika, kusema kweli niliogopa sana. Sikujua kama Joseph anaweza kuwa na ujasiri huo wa kumkataa mchumba wake.
zikiwa zimebaki siku chache tu kabla ya harusi. Huo usiku nilijifanya niko upande wa Tunu ili nione Joseph kazamilia kweli kumkataa Tunu au anaigiza. Nilimfuata Joseph nikamwambia, "Baby, umekosea, umemkosea sana. Hukutakiwa kumwambia hivyo. Ulitakiwa kumsikiliza. Kwa nini hujafuata ushauri wa kaka yako?" Joseph hakunijibu kitu chochote. Aliona ni kama nami nataka kumgeuka. Aliamua kuondoka na sikujua ameenda wapi. Baada ya masaa kadha, Joseph alirudi akiwa amelewa sana na akataka kupumzika. Aliingia chumbani akalala. Mie nikatoka moja kwa moja mpaka kwa mke wa kaka ake nikamsimulia. Aliogopa sana, akawa na yeye anatetemeka kama mimi. Tukakaa jikoni tule, tukaa tunatetemeka wote tusubiri yatakayojiri. Na baridi ya Njombe huko Iringa hatari. Mida ya saa 3 usiku tulikuwa tayari tumesha vitukara pale. Baada ya hapo ikabidi niende chumbani kwangu kulala. Kabla sijalala, roho ikaniambia nishike simu ya mubaba wangu ile, nafungua tu nakuta missed call message kibao za Tunu, anamtishia Jay kuwa anataka kujiua. Aisee, yani Tunu hayuko tayari. Kwa hiyo aibu ambayo anasema marafiki zake wanatoka nje ya nchi kwa ajili ya harusi yake, alafu wengine washafika Tanzania kwa ajili ya send off, alafu mwanaume anamkataa. Kuliko kupata fedhea ni bora afe tu. Kusema kweli niliogopa sana mie Husna. Muda huo Jay kalala anakoloma, hana hata habari. Wakati nazitafakari message za Tunu, mara nikashangaa message nyingi zinaingia WhatsApp. Ikabidi nizifungue, nikakuta ni message za grupu la familia ya kina Jay. Wakati message zinaingia kama mvua, nashangaa inatumwa picha ya mdada katapakaa damu. Baada ya kusoma message zao nikalewa, kumbe Tunu alivyoona Jay haeleweki, alijifungia ndani akajikata mshipi mkubwa wa damu kisha akajitia kitanzi. Dadeki aise, akawa anataka kujinyonga. Kwa bahati nzuri ndugu walimwahi wakamkimbiza hospitali. Baada ya hapo wakawajulisha ndugu wa Jay na ikabidi mambo yajadiliwe kwenye grupu la familia. Mlengwa mkubwa ilikuwa ni mimi, lawama zote nilitupiwa mimi. Nilijiona mimi Husna mwenye nuksi, nikajilaumu. Huenda nisingejiingiza kwenye mahusiano na Jay, haya yote yasingetokea. Ndugu wote wa Josefu walinitupia lawama mimi, waliniita majini mabaya sana haya. Nilizisoma zile message zao mpaka nikaogopa. Roho iliniuma sana, lakini sikuwa na cha kufanya kwa muda huo. Niliweka ile simu mahali pake. Baada ya hapo nikajilaza ubavuni mwa Josefu, nikajifunika shuka nikalala. Usiku wa siku hiyo niliota ndoto ya ajabu sana. Nilimuota marehemu mama yangu akawa ananiambia, Husna mwanangu, nimekuzaa mzuri sana, una umbile zuri, macho mazuri, hauna ulemavu wowote wala kasoro yoyote. Kwa Kwa nini usiache maisha ya watu ukaingia na maisha yako? Mwanangu, ondoka kwenye maisha ya Josefu haraka, katafute maisha yako mengine mwanangu, na Mungu atakusaidia. Toka haraka kwenye hiyo familia kabla hawajakuzuru. Sijawahi kuota ndoto ya ajabu kama hiyo, ila ndoto ilinishtua sana. Nilikurupuka usingizini kama kichaa, nilitetemeka mwili mzima. Muda huo huo mara naye Joseph akashtuka. Alishangaa kunikuta macho. Husna, mbona uko macho saizi? Kwani haujalala? Nikamdanganya nikamwambia nimeota tu ndoto mbaya ndo imenishtua usingizini. I say, mapenzi. Josefu alinibembeleza pale, akanipa maji ya kunywa nikanywa, kisha akanikumbatia tukalala. Asubuhi kulipokucha tukajiandaa kurudi Dodoma. Baada ya kujiandaa tuliaga pale tukaondoka zetu. Tuliingia Dodoma mida ya jioni, tukafika nyumbani kwa Josefu. Muda wote nilikuwa na tafakari juu ya ndoto niliyoota. Jay naye akawa na waza juu ya ndoa yake na Tunu, akubali kumuoa au aendelee tu kumkataa. Bado alikuwa katika njia panda. Usiku huo baada ya kukoga, niliingia jikoni nikapika tukala, then tukalala. Tulikuwa tumechoka sana, ilibidi tulale mapema. Asubuhi kulipokucha, bosi wa Joseph alimuita ofisini. Akamwambia ana mazungumzo naye ya kina, kaomba waonane wazungumze. Nilihisi ni mgogoro wa kifamilia tu ndo utakuwa umefika kwa bosi ili aongee na Joseph. Joseph aliniaga akaondoka, akaniacha pale kwake. Niliwaza sana kipi nifanye. Nikapata majibu, nirudi Kondoa kwa mganga. Sikulaza damu mwanaume alivyoondoka tu, nami nikamfuata kwa nyuma, nikaenda stendi nikapanda gari za Kondoa. Mie huo safari ya Kondoa ikaanza. Nilipofika kwa babu nilimweleza mkasa mzima. Babu akaniambia nina uwezo wa kuzuia kila kitu kuhusu ndoa ya Joseph na Tunu. Nitawafarakanisha kila mmoja amchukie mwenzie. Hii ni kazi ndogo sana, kwani ulichelewa kuniambia? Yaani unapata shida zote hizo, namba unayo, unashindwa hata kupiga simu. Babu alinigombeza mno, nikamwomba msamaha, nikamwomba anisaidie. Mzee aliniuliza ninachokitaka. Oh, I say. Husna anasema mimi nataka ndoa ife, Joseph asimuoe Tunu wala asimuwaze wala kumfikiria, ikiwezekana waishi kama paka na panya. I say. Maisha yao yote yawe ni chuki, kila mmoja amchukie mwenzie. Alafu nataka familia ya wanaume wa kule wanipende na wanikubali mimi, ndio niolewe na huyo Tunu aachwe, familia imchukie. Babu alicheka akaniambia mambo madogo sana hayo, ila hiyo kazi itafanyika siku ya Jumanne. Kwa hiyo nirudi siku ya Jumanne na picha ya huyo mwanamke pamoja na majina yake. Nikipata jina la mama yake itakuwa vizuri zaidi. Na pia akaniomba nirudi na picha ya mwanaume wangu na sukari robo na pesa shilingi 700 za mia mia ziwe 7 na kuku mweusi. Basi nikamwaga pale nikaondoka. Kumbuka hiyo ilikuwa Jumatano, kwa hiyo nilikuwa na wiki nzima ya Tafuta hivyo vitu na kuvipeleka kwa babu kwa ajili ya kazi. Nilirudi nyumbani, Mr. hakunishtukia wala babu alinipa dawa za kumfanya asiniulize chochote. Basi mwenzenu, ndani ya hizo siku nikaanza kupiga msako wa kupata picha za Tunu na hivyo vitu vingine. Nikakagua kwenye makabati ya Josefu, nikakuta albamu ya picha za engagement day, yani ile siku waliovishana pete ya uchumba. Kiukweli mwanamke alikuwa havutii, yani hana mvuto, amekomaa we, haeleweki. Nikajinyali pale, nikaichomoa picha yake, nikaiweka kwenye pochi yangu. Wakati naendelea kukagua picha, mara nikamwona Mr. anaingia chumbani, akakaa pembeni yangu. Alionekana mtu aliyechoka sana na mawazo. Nikamuuliza, vipi baba, mbona kama umechoka na una mawazo, shida nini? Akaniambia, mke wangu, yani simu zimepigwa mpaka ofisini, bosi ameniita na ameongea na mimi kwa kina sana, ila tumefika muafaka. Husna wangu, niangalie usoni mama. Nikamwangalia, akaniambia na kuahidi, hapa mimi siwezi kukuacha, kifo ndio kitatutenganisha. Hapa naenda kumuoa Tunu, ila wewe ndiye mke wangu. Kamoyo kakafanya paa kama kupasuka vile. Kumbuka simulizi inaitwa Penzi Moto Moto na hiki ni kipande cha 3. Basi moyo wangu ulishtuka kudadadeki. Nilijua tu bosi hana lingine zaidi ya hilo. Chozi lilidondoka jicho moja. Akaniambia, Husna, narudi tena kwa msisitizo, hutoteseka, hutoumia wala hutolia, na pia hutokosa mapenzi yangu. Na muoa Tunu, ila wewe ndio mke wangu, unanielewa mama? Nikanyamaza kimya, nikanyanyuka. Nilikuwa nimejifunga kanga, nikaivua, nikabaki mtupu. Nikamsukumiza kitandani, nikamkaba, nikamwambia, kipi unakikosa kwangu? Au ke yangu sio tamu? Kitendo cha kubaki mtupu mbele zake kilimshawishi hisia zake hadi jogoo yake ilivyodini na kuanza kunichoma choma. Nikajikuta hasira zote zimeniishia, nikatamani aweze kufanya tufanye michezo. Kazi ilianza. Nilianza kumtoa nguo badala ya nguo, suruali na boksa, nikaanza kupiga mswaki na dodo yake. I say, hapo Husna anasema nilifanya kwa hasira mpaka akawa anapiga kelele. Husna, taratibu mama. Nilimkalia kwa juu, nikawa naichezea hatari na kuichomeka midadi ikazidi kumpanda. Chibaba akashindwa vumilia, akanigeuza chini, ananilaza chari, akanibana mikono, akaichomeka ndani we. Alinifanya mpaka nikanyanyua mikono juu. Tulifanya michezo mpaka hali ya kuchubuka, kila mmoja akawa ni kama ndo anamwaga mwenzie. Tulifanya kila kitu kwa hasira kiasi kwamba tulipomaliza tulijikuta tunasinzia kwa uchovu. Tukaja kushtuka giza totoro. Niliinuka pale kitandani, nikaoga, nikavaa, kisha nikamuaga mai mani, nikamwambia aache leo nikalale kwangu, nahitaji kukaa peke yangu. Mr. Joseph alijaribu kunibembeleza, nikabaki pale, nikagoma kabisa, nikaondoka zangu. Nilipofika kwangu nikaingia ndani. Siku hiyo nilikuwa na hasira sana. Nilifungulia sauti full ya redio mpaka mwisho. Nikachukua pombe kali ya vodka nikaanza kuinywa. Nililewa sana. Na muda wote huo nilikuwa na chati tu na Joseph. Nikawa namuuliza, hivi kweli ndo unaenda kuniacha jamani? Nililia, nikampigia mganga usiku huo, akaniambia hiyo kazi ya kuharibu inafanyika Jumanne tu. Hivyo Jumanne niende. Kiukweli kila napowaza send off ni Jumamosi. Sasa nikienda Jumanne nitakuwa nimefanya nini? I was feel like kukata tamaa. Nilikunywa mapombe pale mpaka nikasinzia. Siku ya Alhamis mwanaume akaja na zawadi kibao pale, nikampokea. Akaja na zawadi kibao nikampokea, akaingia ndani akaniambia, jiandae Husna, tuende Dar, naenda kuchagua suti ya kuvaa kwenye send off. Machozi yalitoka, nilikataa, siwezi kwenda. Akanilazimisha twende, siwezi kukuacha hapa peke yako. Nilishindwa kumkatalia maana nampenda, roho iliniuma sana. Nikamwambia, yani mimi nikupendezeshe unaenda kuoa? Mbona siwezi? Hivi unadhani mimi nafurahi eh? Siwezi kwenda na wewe Dar, wewe nenda peke yako. Nilikaa nikamwambia aende peke yake. Akaniambia, hubaki hapa peke yako, tutaenda wote Dar. Alivyotia msimamo nikakubali kujiandaa na kuenda naye Dar es Salaam. Tuliondoka na ndege siku hiyo. Tulipofika Dar es Salaam mapema, nakumbuka tuliingia kwenye duka moja kubwa sana Sinza huko. Tukachagua suti, viatu pale, kila kitu. Kisha tukaingia kwenye maduka ya simu, akaninunulia simu smartphone nzuri sana. Basi siku hiyo nikafurahi. Tukatoka hapo akanipeleka beach, tukawa tuna enjoy. Tukala, tukaogelea, tukapiga picha za ukumbusho. Kidogo nikapunguza mawazo. Akaniambia, Husna, nakupenda sana mke wangu. Sikuwa na furaha sana, ila kidogo nilianza kuikubali hiyo hali. Tulienjoy sana yani na mwanaume wangu. Alitumia nguvu, akili na pesa kuhakikisha ninakuwa sawa. Baada ya kuenjoy tukarudi hoteli. Usiku huo Jay akanipatia simu yake ni enjoy Tunu. Basi tukawa tunamuenjoy, tunamcheka. Nikawa namchatisha yani kama Joseph ananiambia kiandike hivi, niandike kijibu, tunakicheka. Kiambie kitume picha uone vimiguu. Nikakiambia kikatuma, tukaanza kukichambua. Basi ikageuka kicheko mwanzo mwisho. Hatimaye tukala. Siku iliyofuata ndo ilitakiwa Joseph asafiri kwa ajili ya sendofu, na ilikuwa inafanyika Tabora. Muda huo tupo Dar. Siku hiyo asubuhi tulipoamka tu, mwanaume akaniuliza, Husna, kuna shopping yoyote unataka kufanya? Nikamwambia ndio, si nishachukia hapo, naona ni kama nishaachwa. Sikuwa na shida na shopping, nilitikia tu kumkomoa. Akaniambia, nikupe kama shilingi ngapi?
Nikamwambia milioni 1. Akasema itatosha? Ndio inatosha, japo ni kidogo. Joseph alichomoa kiasi cha pesa nilichohitaji akanipa. Akakaa kidogo akaniongezea milioni, zikawa milioni 2. Nikashangaa, mbona kirahisi, au ndo talaka yangu hii? Baada ya kunipa pesa nikashangaa ananiambia make sure unafanya shopping ya kueleweka, nunua nguo nzuri, nywele na viatu vya gharama na ukae tayari kwa ajili ya safari. Safari? Akaniambia ndio, tunaenda wote Tabora. Kwanza nilicheka. Nikamwambia una utani mwingi sana wewe. Yaani mimi nikusindikize ukaoe? You are not serious. Joseph akasema Husna, sitani, I am very serious. Fanya mambo yako muda fulani, ni safari. Basi nikamwacha hotelini, mimi nikaondoka zangu kufanya shopping. Niliporudi mida hiyo ilikuwa imeenda kidogo, nikamkuta Joseph ameshafungasha kila kitu pale, ananisubiri mimi ili tuondoke. Sikuwa na cha kufanya, ilibidi niondoke naye tu. Tuliondoka Dar tukafika Tabora usiku sana, tukachukua hoteli ambayo marafiki wa Joseph nao walikuwa wamefikia hapo pamoja na bosi wake. Tuliingia lumu tukawa tumekaa. Tunu usiku huo akaanza kutuma message, anamuuliza Joseph, umefika wapi mpenzi? Ukikaribia niambie nije nikupokee. You know I miss you a lot. Nikawa nasoma na miari tu. Baadaye Joseph akaniambia nimwambie nishafika na hatuwezi kuonana leo mpaka kesho. Nilifanya hivyo. Muda huo mwanaume akawa ananipapasa, anataka utamu, ikabidi nimpe. Basi tukaanza michezo. Sikutamani hata ashuke, nilitaka aendelee kunifanya. Kiukweli nilikuwa nahisi kila tunachokifanya ndo cha mwisho, hatutafanya tena. So nilitamani tufanye tu usiku mzima, kwa sababu mwenzangu ndo hivyo anaenda kuoa, sitokuwa naye tena. Siku iliyofuata asubuhi, Mr. na best zake wakaanza maandalizi. Walipomaliza wakaingia kule chumbani kwetu kuona outfit zimekaaje. Walipoingia chumbani wakanikuta. Sangapi wasianze kuniita shemeji wakati wanajua rafiki yao anaenda kuoa. Mashemeji wote ni mbwa wake. Mida ilipofika waliniaga wakaondoka kuelekea nyumbani kwao na Tunu. Mimi nikabaki hotelini. Nililia hiyo siku, nililia kweli aise, mpaka nikawa mwekundu. Ilipofika usiku, Joseph na marafiki zake walirudi pale hotelini. Mwanaume aliingia tu chumbani, mie nikaanza upya kuungulia kilio. Alinikumbatia akaniomba sana msamaha, nikanyamaza. Akauliza kama niko sawa, nikamwambia usijali, mimi nipo sawa. Joseph aliingia bafuni kuoga. Wakati bado Joseph yuko bafuni, nikashangaa simu yake inaita kwa fujo sana, simu ikakata. Message inaingia, message ikishaingia inapigwa upya. Nilistaajabu sana, nikajiuliza kuna nini? Uvumilivu ulinishinda, nilinyanyuka nikaichukua ile simu. Aliyekuwa anapiga ni Tunu. Nilitamani kupokea lakini nikaona wacha nijishikilie. Nilimkatia simu nikafungua meseji. Baada ya kusoma meseji zake nikagundua kumbe Tunu yuko nje ya ile hoteli. Kaja kumuona Josefu mpenzi. Uvumilivu umenishinda, siwezi kulala usiku huu bila wewe. Naomba uniambie uko chumba namba ngapi nije tulale wote. Hivi huyu dada ana akili kweli? Sasa limekuja hapa bila taarifa. Nilivimba kwa hasira nusu nipasuke. Niliwaza kumfuata Tunu huko nje niharibu kila kitu, ila ubinadamu ukaniingia. Nikaona acha nipotezee. Nilimfuata Mr. Bafuni nikaanza kumfokea. Unaona huyu Tunu wako anasema anataka kuja hotelini. Hivi mambo gani haya unataka kunifanyia? Mzee baba akapagawa. Akatoka bafuni na mapovu ya sabuni. Akaniambia nipe hiyo simu. Huyu mwanamke nilimwambia kabisa leo asije huku. Sasa kilichomleta kitu gani? Nishamwambia atulie mpaka ndoa ipite. Amekuja kutafuta nini sasa? Aliwaza we. Baada akazima simu. Asiniambie, akaniambia muache akae hapo mapokezi mpaka asubuhi. Mimi siendi kumfuata wala sitaki kulala naye. Wakati tunazozana na Josefu kuhusu Tunu, ghafla tukashangaa mlango unagongwa. Tukatizamana, kila mtu kimya. Kidogo Mr. akaniuliza, kuna kitu umeagiza? Hapana, sijaagiza kitu hapa. Naongea kwa ishara mjue. Natetemeka mpaka lipsi zinacheza cheza. Kufumaniwa we. Josefu alisogea mlangoni akapiga chabo, kisha akarudi haraka akaniambia niingie bafuni. Nikaingia. Yeye akaenda kufungua mlango. Mwenzenu nikawa nachungulia ataingia nani. Mara nikashangaa kumuona Tunu anaingia. Yupo na mhudumu wa hoteli. Alivyoingia akamkumbatia Josefu, yule mhudumu akaondoka. Baada ya yule mhudumu kuondoka, Josefu si akaanza kumfokea Tunu. Wamefuata nini hapa? Aliyekwambia uje ni nani? Tunu akashangaa. Baby, kwani mimi kuja kukuona ni makosa? Wewe ni mume wangu mtarajiwa, umeshanilipia mpaka mahari. Sasa unaniulizaje nimefuata nini wakati unajua Tunu miezi mitatu hata hatujakutana? Nimekumisi na kuhitaji sasa, na kuhitaji my love. Why that time nimekufuata tupate good time pamoja. Jay alimbadilikia sana Tunu. Alikuwa anamuongelesha kama kinyago. Alimtukana na kumwambia wewe ni malaya sana, hebu ondoka upesi kabla mambo hayajawa mengine. Na hisi hii ndo michezo yako, kutoroka kwenu unaenda kwa wanaume usiku. Shame on you. Tunu alipojaribu kujitetea, Joseph alimsukuma nje akamwambia sepa. Aisee. Tunu alilia vibaya mno, akawa anajiuliza ni shetani gani kayaingilia mahusiano yake. Hakujua kama shetani mwenyewe ndo mimi Husna. Baada ya kuangua kilio kingi nje ya mlango, Tunu alimwomba Joseph angalau amsindikize kwa sababu usiku ulikuwa mkubwa sana. Kusema kweli, huruma ya kike iliniingia, lakini sikuwa na cha kumsaidia. Joseph alimpa jibu moja tu, mwambie aliyekuleta akurudishe. Tunu baada ya kujibiwa hivyo ilibidi tu aondoke, maana hata dalili za kuonewa huruma wala hazikuwepo. Maskini. Mungu wangu. Baada ya kuondoka nilitoka kule washing room, nikaketi kitandani. Kwa muda huo Joseph alikuwa anachemka kwa hasira. Mimi sikutia neno. Nilipanda kitandani, tukakumbatiana mpaka asubuhi. Kulipokucha ilibidi Joseph aende kule kwenye familia ya kina Tunu kwa ajili ya mazungumzo kidogo.
maana ilitakiwa Tunu afanye safari kwenda Mbeya kwa ajili ya harusi ambayo ilikuwa mbioni kufanyika. Walifanya mazungumzo yao mpaka saa 5 asubuhi. Saa 6 Mr. akarudi hotelini akaniambia tunafanya safari kuelekea Zanzibar. Nikamuuliza Zanzibar kufanya nini? Akaniambia nakupeleka kwenye hoteli ambayo mimi na Tunu tutakuja kukaa huko siku 7 kwa ajili ya honeymoon, kwa kuwa saizi nina likizo kazini, acha tukale maisha huko Zanzibar wiki nzima, zeni siku ya ndoa mimi nitakuacha hotelini nirudi Mbeya kwa ajili ya ndoa. Baada ya hapo nitarudi hotelini tuendelee kuenjoy. Tutaenjoy vipi wakati baada ya ndoa utarudi na Tunu? Hainizuii kitu. Yes, kaitaka ndoa, wacha nimpe ndoa. Baada ya kuambiwa hivyo, tulijiandaa na safari ya Zanzibar. Nilikuwa kama malaya Pro Max, wala sikuwa najali chochote. Da, tulianza safari mpaka Zanzibar kwenye hoteli nzuri ya kitalii. Kuzuri bara. Tulikula mno bata. Honeymoon nikafungua mimi kabla ya mke mtarajiwa. Siku 2 kabla ya ndoa, Joseph akaniambia inatakiwa aondoke kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye ndoa. Nikakataa, nikaanza kulia, akawa ananibembeleza mpaka alichelewa ndege siku hiyo. Alinibembeleza mpaka nikatulia, akanipa pesa ya kutumia na ahadi kemkem, akiniambia hawezi kuniacha, anachotaka ni kwenda kumaliza tu hilo swala ili tuwe huru bila kufikiria mambo ya harusi, tuanze kufikiria taraka tu. Nilimruhusu akaondoka. Kilichokuwa kinaendelea huko nilikuwa naambiwa na wifi yangu yule mama Anga. Alikuwa ananipa umbea wote wa ukumbini. Unaambiwa mwanaume alikuwa hana amani, hana furaha, yaani sherehe haikuvutia hata kidogo. Mwanaume hakuonesha ushirikiano wowote, ilikuwa ili mradi tu. Baada ya ndoa ilifanyika sherehe ndogo tu na ikawa kumalizika, maana Joseph aliambiwa anatakiwa kupumzika, kichwa kinamuuma. Sherehe iliisha saa 2 usiku. Imagine, hata zawadi hazikuwepo, watu waliondoka kwenda kulala. Wazazi walishtukia ile mienendo ya Joseph, wakajua hii ndoa ilishabomoka kabla haijafungashwa. Kulipokucha siku ya pili yake kabla ya safari kuja Zanzibar, wazazi kabidi waitishe kikao cha kifamilia bila kuwasahau wachungaji pamoja na wanandoa. Joseph na Tunu wakaombewa maombi mazito, wakapatiwa na hotuba kama yote. Mwisho wa yote wakasisitizwa kuitunza ndoa. Yote yalipokwisha timia, safari ya kuja Zanzibar honeymoon ikaanza. Joseph wangu alikuja akiwa na Tunu. Nililia sana kwa machozi. Walipofika hoteli, Joseph alinitumia message akaniambia, nimeshafika mke wangu. Pole kwa kuwa mpweke, nisamehe sana kwa hichi kilichotokea, ila tambua kuwa nakupenda sana. Nilisoma ile message nikatulia, nikatafakari, nikamjibu, nikamwambia nakupenda pia my man, usijali. Muda wote nilikuwepo nipo ndani tu nasikilizia. Mida ilizidi kusonga, Joseph akawa kimya kichwani. Nikaanza kujiuliza au wanafanya kwa nini hanitumii hata message. Bahati nzuri wakati huo message ikaingia kutoka kwa Joseph, akaniambia tukutane gym. Aite.
Gym ni sehemu ya mazoezi, ilikuwa ndani ya hiyo hoteli. Niliposoma message haraka, nikaamka nikaanza kujiweka vizuri, nikavaa nguo za mazoezi. Nikatoka kuelekea gym. Nikamkuta Joseph pale ananyanyua nyanyua mavyuma. Akanikumbatia akanibusu, tukalomance. Basi tukaanza mazoezi pale huku tunaongea. Ananiambia, Husna, namuona mwanamke kama mdudu anadai amenimisi, yani mimi siwezi, naona kinyaa, sijui hata akinishika itakuwaje, maana najikuta namfokea bila sababu. Nashindwa hata kumuigizia, namuona mchafu, siwezi hata kumlomasi. Najiuliza sijui itakuwaje bwana, sina hisia naye kabisa, yani sina hisia kabisa naye. Baada ya Joseph kunieleza hayo, nami nikamkazia nikamwambia, ikitokea umefanya naye mapenzi, basi tambua utakuwa umenisaliti, huo ndo utakuwa mwisho wetu. Fanya kama tulivyokubaliana, ndoa imshinde aondoke, adai taraka mwenyewe bila kumshinikiza na yeyote. Wakati tunaongea, mimi nilikuwa nipo kwenye mashine zile za kukimbia na Mr. yupo mashine za pembeni yangu kukimbia. Tukawa tumeweka spidi ndogo ndogo, tunatembea huko tunaongea tukiwa hatuna hili wala lile. Ghafla tukashangaa Tunu anaingia pale gym, akasogea pembeni kwa Joseph, akataka kumkisi, akakwepa, akajifanya kushuka kwenye baiskeli ya mazoezi. Tunu akamwambia, inatosha, inatosha sasa, inatosha baby, twende tukaoge tupumzike, mimi nimechoka sana. Wakati huu Joseph yupo hata hamzingatii, na huu mwenzenu nikaji keep busy na mazoezi. Nikaji keep busy na mazoezi kama mtu nisiye wajua wawili hao. Joseph hakuwa na mjibu Tunu kitu chochote. Tunu alivyoona hajibiwi, akauliza, darling, unasikia kweli? Joseph akajibu kwa jazba, kwani we unatakaje? Rudi chumbani ukapumzike, usitake kuniharibia mudi. Mudi ya hapa kwenye mazoezi. Tunu aliona aibu sana, akamuuliza, mbona unanijibu vibaya hivyo? Kosa langu ni lipi? Joseph, kosa langu ni lipi? Kosa langu kukujali. Sikia Tunu, nipo kwenye mudi mbaya, hebu ondoka mbele ya macho yangu sasa hivi. Tunu alichokifanya, aliinamisha kichwa chake chini, akageuka akaanza kuondoka. Mimi nikajifanya nipo busy kutembea kwenye mashine kama siwasikilizi vile. Baada ya Tunu kuondoka, Joseph akaniambia kaoge kisha tukutane sehemu ya chakula. Akanielekeza sehemu tutakapokutania. Basi tukaachana, nikarudi chumbani kwangu naye akaenda room kwake kuoga. Baada ya kuoga nilienda sehemu ya chakula, nikawa nimeagiza chakula. Haikupita muda nikashangaa kumuona Tunu anakuja kule kule sehemu ya chakula. Nikajiuliza anataka nini huyu mwenye milonjo kama twiga yatima. Yaani kama twiga la yatima jamani. Nilizidi kumkata jicho la kuibia. Nikashangaa kumuona anawaelekeza wale wahudumu wa hoteli wafanye ka decoration fulani hivi amazing, kwa sababu anataka kumfanyia mume wake surprise dinner. Baada ya wahudumu kupewa maelekezo, wakaanza kutekeleza. Baada ya muda ikatokea decoration fulani hivi ya kuvutia sana, maua mazuri, mishumaa, nakshi za Kizanzibari. Kiukweli palifaana sana. Baada ya kila kitu kukamilika, simu ikapigwa kwa Tunu, akaambiwa tayari kazi ishafanyika, ishakamilika. Haikupita muda nikashangaa kumuona Tunu na Joseph wanakuja pamoja kwenye lile eneo. Mkumbuke muda wote huu niliitisha chakula nikashindwa kula, nikawa namsubiri Joseph aje tule pamoja. Itakuwaje? Basi sina la ziada, ni kusema tu tukutane kipande cha 4 ambacho kitakuwa kirefu na itakuwa ni final. Lakini Mungu awabariki, Mungu awe nanyi kuhakikisha mnanipea support wakati wote. Hivi unadhani itakuwaje? Joseph alimwagiza Husna aingie sehemu ya chakula, na huku Tunu anamfanyia surprise sehemu ile ile ambako Husna yuko na aliagizwa na Joseph. Itakuwaje? Endelea kufuatilia hii simulizi ya Penzi Moto Moto. Tukutane kipande cha 4, I believe itakuwa ya mwisho katika simulizi hii hapa. So kubwa ni kuhakikisha una share, una like na una subscribe kwa lao kengele ili kila simulizi uweze kuipata. Langu ni Vasco Sagwile aka Mr. King Vam. Niwatakie wasaa mwema. Asante.